Identification yako ilienda na nani? Heshima zetu zinaendea wakati tunakutana na watu hivyo. Baraka zetu zinaendaga wakati tunapatana na watu wabaya. Kuna mtu hapa alitolewa nguo yake kama Yusufu, na leo nitaongea waliofuliwa nguo. Karibuni sana. Nitasoma Genesis 3 then some Genesis 37. Mungu alikuwa amependa Adamu na Eve, na upendo ule alikuwa na upenda ilikuwa imepita juu. Bible inasema naye Mungu akaumba mtu na mfano wake. Hiyo ni upendo ama si upendo? Hallelujah. Tukiangalia in the John 3:16, for God loveth so that he give
His begotten son
for those who believe in him.
shall not be perished.
So that is love. Are you together? Nguo kitu moja inatupeaga identification. Inatabuaga. Ukitaka kujua kama mtu ni msafi, mwangalie vile anakaa, anafaa. Si nguo mpya, angalia identification ya mtu. Ukitaka kujua akili za mtu kama siko normal, angalia maguo. Ukitaka kujua kama mtu ako sober, angalia vile amefaa, utajua tu. Ukitaka kujua mtu kama anaenda bali, mwangalie vile anafaa. Symbolic identification ni manguo. Na shetani aweza kukunyemelea, anaogopa mafitas. Mtu anajifit na mtu anafaa poa. 2, tither. 3, mtakatifu. Watu watatu. Na shetani utakaga watu wakuwe uchi. Genesis 3:21. Bible inasema na Mungu akakuta watu waliopenda wakiwa uchi.
Kitabu ni cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wake ni wa 10, tuanze 20. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama ya wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Kwa hivyo hawa watu, kitu ya kwanza alipowaumba aliwavalisha nini? So God anachukia nakedness. The kitu ya kwanza walipojuana, Mungu alitengeneza nguo na akawavalisha. Tukisoma pale mbele utapata shetani alikuja akawanyemelea. Bible inasema nani amewavalisha nguo? Are you together? Nani amewavalisha nguo? Nani amewashonea nguo? Then Ibilisi amekuja. Alipokuja akawatoa nguo. Na wakati Mungu alikuja kwa shamba la Edeni akisuguka suguka akiita Adamu, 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 Adamu. Tuongee the real Injili. Kuna mtu hapa haikai design ile alipewa na Mungu. Kuna mtu hapa already umeshatolewa masuti zako, umetolewa uniform, umetolewa kazi ile inaoneshanaga original. Adamu, Adamu akasema tuko hapa tumejificha ndio tuko uchi. Imagine hapa 3:21 inasema Mungu akawavalisha,
Mavazi.
amewavalisha nguo, si ndio mavazi?
Ndio.
Lakini pale chini tunasikia baada ya jua kutua Mungu akaja. Wametolewa nguo ama hajatolewa?
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. 9.
Ukiwa uchi na ukiwa na maguo zile hazifai, lazima ufichwe. Kuna mtu hakuji kanisa juu nguo yake haikukauka, ama kweli ama si kweli leo?
Mstari wa 9.
Kuna mtu amekosa kwenda mahali juu nguo yake hako vile. So the first attack is nakedness. Ukiwa nakedness na ukiwa na nguo moja, hiyo shetani aweza kukuhaibisha sana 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 sana.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 3. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu.
God bless you. Nataka tuangalie ukipenda kitu. Shetani hatakagi watu wale wanapendwa wakiwa wamevalishwa. Leo siongei mambo ya spiritual warfare. Siongei mambo ya kiroho. Naongea mambo ya ukweli. Kuna mnyama alikufa juu ya kupenda, ndio Adamu na Eve wavae nguo. Shetani akiona umepewa Kazi ya alignment ya duty yako. Akipata ya kwamba umepewa kazi ya kazi, mafasi ya kazi yako, mafasi ya kifamilia. Harusi tukifanya hapa tunapeanaga pete na mafasi, kweli? Ama tunapoendelea hivyo, kila each and every occupations there is the cloth to wear. Are you together? Each and every denominations, each and every religions iko na maguo yao, na hiyo inatupeaga symbolic ya wewe ni nani. So hebu tuangalie hapa, huyu mtu amekaa hapa, shetani ameona hawa watu wameitwa wanadamu, juu wanyama hawakuchonewa, akafalisha mtu ile kitu inaitagwa the lovely cloth. Siku ya leo ninaomba Mungu akudisainie life. Kuna mtu ako hapa haujajua God alishona nguo kwa nini? Because is the designers of our life. When our life is not ordered, when your life, your family is not organized, there is God who is a designer and is a God of fitness, because alijenga, alishona nguo ya mwanamke ikamfalisha, akafalisha nguo ingine ya mwanaume na wakakaa hivyo. So is a designer and is a fitter. He make our clothes. So maisha ile tunakaa tuko uchi. Hai, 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 hai. Kuna Mungu ambaye ni designer na anashonaga nguo inaitagwa lovely cloth. Then tunasikia hapo ndipo shetani alikasirika sana. Yeye alikuwa anakaa anashindwa ni kwa nini huyu mtu ameumbwa. So ninaona the first cloth ilitolewa. So hata kama aliwatoa nguo ya kwanza, Mungu hachoki, anawachonea nguo ya pili. Juu hapa wanasema tuko uchi, so walikuwa wanavaa nguo. Arĩria Ngai ũmwĩre njaga ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo. Ambia Mungu uchi ile uko ndani yake haki. Wewe tunaangalia ati Adamu anasema amejificha. Tumejificha juu tuko uchi. Kwa hivyo nguo ni ciathiĩte na ngoma. Nguo zilikuwa zimeenda na shetani. Hebu goga goga mtu hapo mwambie, nguo za Adamu na Eve zilikuwa zimeenda na shetani. Kama vile zako za kazi zimeenda, kama zile zako za afya zimeenda, kama vile za nyumba mzuri zimeenda. Because God is a God of fitness. Hallelujah. Nguo cia mbere ni ciathiĩte. Nguo za mbere za Adamu na Eve. Juu vile wanasema hawana nguo, so walijua kuvaa nguo. You, are we coming? Huwezi sema sina gari na hukuaga naye. Ni lazima ukue ulikuwa naye ikaenda. Huwezi sema huna kijiko, kwa hivyo ulikuwa na kijiko kikaisha. Huwezi sema huna kazi na imeenda, so ulikuwa na hiyo kitu kikaenda. Are we together people? So Adam na Eve walikuwa na maguo. Katikati hapa contract yao, interaction yao na Lucifer, hapo ndio nguo ziliendea. My dear brother, heshima zetu zinaendea wakati tunakutana na watu hivyo. Baraka zetu zinaendaga wakati tunapatana na watu wabaya, because shetani kitu ya kwanza kwenda kwa mtu ni mavazi ya heshima. Bwana apewe sifa. Am I coming? Kila mtu umependa duniani tunapeanaga nguo. Hata watu wale wanakuja kutembelea mtoto wa kwanza wanaangalia kumvalisha nguo. Kitu ya kwanza kufikiria mtoto akizaliwa ni nguo. Wewe ukinona na ukikonda, kitu ya kwanza kufikiria is nguo. Ukipata kazi mzuri, kitu ya kwanza ni nguo. Kesho mahali pale unaenda utapanga nguo kabla upange mamkuri. Interaction ya Lucifer na Adam, hapo ndio nguo ilienda na wakajificha. Walipojifisha, Mungu akaja kuangalia watu walikuwa marafiki zake, wakamwambia, tumesikia sauti yako, tukasikia miguu yako, tukajificha juu tuko uchi. Tuangalie mtu mwingine. Jacobo alikuwa amependa mtoto wake wa last born alipomzaa wakati wa uzee wake.
That is Genesis 37.
Mwanzo wa 37 mstari wa 3. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu.
Aha.
Mstari wa 4. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
God bless you. Kuvalishwa nguo tu. No heo riri ni Ngai omeno. Waesafarishwa nguo. Unashindwa ni nini naleta? Tunataka tuongelee maguo vile yasafanya ukufe.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 27 mstari wa 27. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Pretoria, wakamkusanyikia kikosi kizima. 28, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu.
God bless you. Yesu aliishi na nguo ya uongozi. The kingly cloth, nguo ya heshima. Neno linasema ya kwamba kikosi mzima. Wewe unaona uko hapa, lakini kikosi mzima iliona design zako uliisha, wakaamua wakurarurie nguo. Andũ anyu othe no magũkĩrĩre magũtarũrĩre nguo ciaku ciothe. Bali yenu yesamuka wote. Wewe unapigana hii hii. Ha? Umeshaona vita ya kuraruiana nguo, mtu anataka kuhaibike. You are dealing with the spirit, lakini sometimes unafaa uangalie identity yako kama imeisha. Wakati design ya maisha umeona imerudi chini, jua uko na vita ya kukuchafulia identity yako. Wakati unaona ugonjwa ukitaka kukumaliza, unakodaga, unashindwa kuvaa nguo. Ama Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii ni kikosi ya magonjwa imeamua kufarulia mtu nguo. Ujue kuinuliwa kwa mtu, nimekuambia hatuangaliagi kiroho, tunaangalia how you change your fitting. Let me tell you, Bible inasema watu hawakuwa na haja na Yesu, walikuwa na haja na maguo. Wamuhaibishe. Kama walikuwa na haja wangembeba direct waende wakamuue, lakini kitu ya kwanza walishambulia mavazi. Walipomtoa uchi, juu Bible inasema walikuwa kikosi. Walipomtoa mavazi wakamvalisha nguo hii ingine tunaitaga the slavery cloth. Wamemtoa nguo ile amehubiri naye, the kingly cloth. Let me tell you, vile unasikiaga bwana yako anaongelelewa, bibi yako anaongelelewa, mtoto wako anaongelewa, unafaa uombe Bwana asiguzwe nguo zake na mavazi zake. So Bible inasema nguo ya mapenzi, nguo ya heshima, Yesu Kristo akatolewa. Bible inasema kikosi kizima cha askari ikashambulia Yesu. Kama walikuwa na haja ya kumuua, si wangemuua na hiyo nguo, akufe akiwa na nguo ya ukuhani. Lakini walimtoa wakamvalisha kiguo kingine kia mwizi. How many people tulio hapa mwaka huu tuliingia mwaka na nguo ya heshima na imeraruliwa? Tuliingia tukiwa masoja na askari, tuliingia tukivaa suti za kazi, tuliingia na nguo ya kidoa, lakini nguo zetu zimeraruliwa. Vikosi kubwa zimetuvamia, zinataka kutuvalisha. Juu unaona barabara yote ya Golgotha, Yesu hakuenda na nguo ile ya heshima, alienda na nguo ya aibu. May God help you today. Pale umefikisha mwaka wa 2023, Mungu atetee nguo yako.
Amen.
Mungu atetee nguo yako. How many people tulio hapa tumetolewa nguo ya originality yetu kama vile Adamu alitolewa nguo za utajiri? Tulikuwa tunapita mahali watu wakituona hivi wanajua masonko wamepita. Watu walikuwa wanajua hawafai kutuliza tunaenda wapi. Tulikuwa na kazi, nguo zetu zilitolewa. Nguo za heshima, shetani anang'ang'anaga na wewe. 28, 27, 28.
Mathayo 27 mstari wa 28. Wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu.
God bless you. Baada ya kumwarest, the first thing si kumpeleka mamu nguo magimweke na gikuo kiki. Kuna mtu ako hapa, wewe unadhania jina lako na sio unasema fire fire, ulivalishwa nguo ya mwizi. Wewe hujajua nguo ile umevaa leo, na ndipo una struggle. Kabla tuombe material things na spiritual thing, natangaza siku ya leo, kila mmoja aliyo mahali hapa, Bwana akamfurishe nguo yake.
Iliyofuliwa, una struggle sana kwa ndoa yako, una struggle sana kwa kazi, una struggle kwanza. Umevalishwa nguo ambaye haisemi wewe ni nani, haiongei wewe ni nani. Juu mavazi inaongeaga sisi ni nani kabla tuongee. Identification yako ilienda na nani? Yes, una shida ukiomba upako. Does your glory retain in you? Who take over your glory? Yeah. Okay, juu wewe umesema wachana ndoa, Bwana aende, wacha Bwana aende, wacha bibi aende. Ndoa, hiyo familia yenu, bare yenu imetolewa nguo ya kidoa. Juu kuna watu walifuliwa nguo. Shosho yako alifuliwa nguo ya kuolewa, baba yako akafuliwa ndoa ya kuoa, mama yako akafaliwa, baba yako akatolewa, moja yuko hapa. You're not caring. Chini ya kwenu mtakuwa lonely life. Ndwire Ngai tuhumbe nguo. Oi, Mungu si utufurishe nguo. Juu let me tell you, kama ni wewe umeolewa kwenu peke yako, ama ni wewe umeoa kwenu peke yako, hawa wengine uchunge, utafurutwa. Bwana apewe sifa. Kuna maguo ilitolewa kama hii. Adamu anasema, Mungu, tumeogopa, tuko uchi ya maisha ya wanadamu. Kuna mtu ako hapa, ete Ngai, Mungu, niko uchi ya bare yetu, niko uchi. Sicheki juu sijasoma, sicheki juu ya ina. Kuna uchi uliintroduciwa kwetu na hatujaita Mungu kwa certain nakedness. Tunaita Mungu juu ya baraka ya pesa, juu baraka ya masema, lakini hebu gundua uchi fulani uko kwenu. Umwambie God, tuko uchi. Wacha kuficha hiyo problem. Ambia Bwana, I'm weak in this area. God, this area. Hata kama hii ndio niko uchi, nifurie nguo, nishonee kaguo haka. Identify the area of your nakedness and God will clothe you. Identify. Say to your neighbor, identify the area of your nakedness and God will clothe you.